Tena. Asante. Sasa
Mradi huu utaimarisha huduma kwa wanyamapori katika hifadhi yetu ya Mkomazi, na pia kupitia rasilimali tulizokabidhiwa leo ikiwemo hizo gari maalumu kwa ajili ya shughuli ya mradi, vifaa vyote hivyo ambavyo vitaweza kutusaidia. Nawashukuru sana wafadhili wetu kwa jambo hili kubwa ambalo wamelifanya. Hii itasaidia sana hifadhi yetu kuendelea kuwa na wanyama wengi ambao watawavutia watalii wengi kuja kwenye hifadhi yetu ya Mkomazi, na hivyo taifa letu kuweza kupata fedha nyingi za kigeni ambazo zinatusaidia sana kwenye uendeshaji wa nchi yetu ya Tanzania. Na huu mradi tutaendelea kuutangaza vizuri sana kwa wananchi wetu waweze pia kuufahamu na waone kwamba sio Tanzania tu, lakini hata wageni nje ya nchi wanathamini sana hifadhi zilizoko hapa nchini, na ndio maana wameamua kuleta msaada mkubwa ikiwemo gari hili ambayo itasaidia sana shughuli mbalimbali za kuhakikisha wanyama wetu wanakuwa salama. Kukusanyika hapa leo ni muhimu kutambua kwamba uhifadhi wa maliasili ni muhimu kwa maendeleo yetu. Uzuri na utofauti wa viumbe katika hifadhi ya taifa Mkomazi ni miongoni mwa baraka nyingi tunazozifurahia katika wilaya ya Same, lakini pia kwa mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla wake. Hazina hii ni muhimu si tu kwa uchumi wa maendeleo yetu kwa taifa kwa ujumla, bali pia kwa ustawi kiroho na utamaduni wa watu wetu. Uhifadhi unaleta manufaa mengi kupitia utalii. Tunavutia wageni kutoka sehemu mbalimbali duniani, tukizalisha fedha za kigeni na kutoa ajira kwa jamii zetu. Pia tunafurahi kwa kupata nafasi ya kuishi kwa karibu na uzuri wa asili, na tunapaswa kulinda urithi huu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tunapoanzisha mradi wa tiba kwa wanyamapori, tunachukua hatua muhimu katika kuhakikisha mafanikio endelevu ya juhudi zetu za uhifadhi. Mradi huu utaimarisha huduma za wanyamapori katika hifadhi yetu ya Mkomazi kupitia rasilimali tunazokabidhiwa leo, ikiwemo gari aina ya Land Cruiser maalumu kwa ajili ya shughuli za mradi huu, seti ya zana za kutolea huduma ya tiba kwa wanyama, dawa, vifaa vya matibabu na usaidizi wa gharama za uendeshaji wa gari hili ili kuhakikisha shughuli hizi zinafanikiwa sana. Tunashukuru sana wafadhili wetu, asante sana kwa kujali hifadhi yetu ya Mkomazi. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Leo ni siku ya furaha na matumaini, kwani tunazindua mradi ambao utaongeza uwezo wetu wa kulinda, kutunza na kuhakikisha afya za wanyama pori katika hifadhi zetu ili wanyama wetu waendelee kuishi katika mazingira bora na salama kwa vizazi vijavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, TANAPA inasimamia jumla ya hifadhi za taifa 21 ambapo hifadhi ya taifa Mkomazi ni mojawapo katika hifadhi hizo. Hifadhi za taifa ni hazina kubwa ya urithi wa dunia na ni makazi kwa wanyamapori wa kipekee ambao ni sehemu muhimu ya utamaduni na uchumi wa nchi yetu. Vivutio kama vile kuhama kwa nyumbu katika hifadhi ya taifa Serengeti, mlima Kilimanjaro, faru hapa hifadhi ya taifa Mkomazi vinaifanya nchi yetu ya Tanzania kuendelea kuwa mahali bora kutembelea kwa nyakati zote. Lakini kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu na shughuli za maendeleo, wanyamapori wetu wanakutana na changamoto mbalimbali kama vile magonjwa, migogoro ya binadamu na wanyamapori, ujangili na mabadiliko ya tabia nchi yanayosababisha ukame. Hifadhi ya Taifa Mkomazi ni miongoni mwa hifadhi zilizoko kanda ya kaskazini. Kitengo cha tiba ya wanyama kilianza kazi zake rasmi katika hifadhi hii kwa mwaka 2013 na hadi sasa kinahudumia na kuratibu shughuli zote za afya na matibabu ya wanyama katika hifadhi za Mkomazi, kwa sababu hii ni kanda ya kaskazini inahudumia hifadhi tano za Northern Zone ambazo kuna Mkomazi National Park, Kilimanjaro, Arusha National Park na Ziwa Manyara pamoja na Tarangire. Aidha, mradi huu umekuja kipindi mwafaka ambapo hivi sasa TANAPA imeandaa mpango kabambe wa usimamizi wa afya za wanyamapori, yaani Tanzania Wild Animal Health Management Plan, Ambayo ni ya mwaka 24/25 hadi 28/29. Ili kutekeleza mpango huu kunahitajika rasilimali kama vile magari, fedha na vitendea kazi kama hivi ambavyo vinazinduliwa leo kwa kutumia mradi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu pia utaimarisha uwezo wa kufanya utafiti na uchunguzi wa magonjwa yanayoweza kuathiri wanyamapori, mifugo na binadamu kama vile magonjwa ya milipuko, na pia kutekeleza hatua za kinga ili kulinda wanyama wetu na mifumo ya maisha yao. Hii ni sehemu muhimu ya jitihada zetu za kuimarisha uhifadhi wa mazingira na kuhakikisha kwamba wanyamapori wanapata huduma bora za afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuwezi kufanikisha jambo hili peke yetu. Ufanisi wa mradi huu unategemea ushirikiano wa karibu kati ya serikali, wahifadhi, wataalamu wa afya za wanyamapori na mashirika yetu ndani na nje ya nchi.